Ndo hayo yaliyoweza kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Azamfc wakimiminiwa magoli 4-1 yaliyofanya kumaliza katika nafasi ya pili ya Ngao ya Jamii, kombe hili la Ngao ya Jamii na Young Africans kwa ukubwa zaidi wakifanikiwa kutoa kombe hili la Ngao ya Jamii leo hii dhidi ya Azamfc kwa mabao 4-1, mabao ambayo yamefungwa na wachezaji. Kwa upande wa Young Africans amefunga Stephane Aziz Ki, amefunga Prince Mpumelelo Dube, amefunga Clement Mzize, lakini bao jingine ambalo Azamfc wao wenyewe baada ya kupelekewa pressure kubwa mchezaji wa Young Africans tunamzungumzia Chadrack Boka, ambapo walipelekea wao kuweza kujifunga, na Azamfc walikuwa kwanza kufunga bao ambalo lilifungwa mapema kabisa na Faisal Salum Feitoto, na furaha yake haikudumu. Baada ya dakika 5 mbele Prince Mpumelelo Dube akaweza kufunga. Tunafahamu hawa ni kama wamepishana kwa sababu tunamzungumzia Faisal Salum ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga na Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa mchezaji wa Azamfc. Hivyo mambo yakaenda hivyo mpaka dakika 90 kutamatika na dakika za nyongeza. Young Africans ni mabingwa wa kombe la Ngao ya Jamii ambao ni kombe la pili kabla ya kuanza msimu. Kwa upande wao tunajua kwamba walichukua kombe huko la Toyota Cup na waliweka wazi kwamba mengine zaidi yanakuja kwa upande wao. Performance kubwa inaendelea kujionyesha kwa upande wa Young Africans, timu ambayo bado ina muunganiko mkubwa, na tunafahamu ya kwamba asilimia kubwa wachezaji ambao walifanikisha Yanga kutoa makombe msimu uliopita bado wapo katika timu, wote waliokuwa wachezaji bora bado wapo katika timu, lakini kuna maongezo pia ambayo kama tumeyaona anafanya kazi kubwa. Ongezo la mchezaji Prince Mpumelelo Dube, lakini ongezo la mchezaji Chadrack Boka pia tunaona impact yao katika kikosi. Duke Abuya bila kumsahau pia Clatous Chota Chama leo ambaye ametengeneza assist ya Clement Mzize katika bao la 4, pia impact zao zinaonekana, hivyo kukifanya kikosi cha Yanga kuwa kikosi tishio sana na kinaonesha dalili za kwenda kufanya makubwa zaidi msimu unaokuja, sio tu katika ligi ya Tanzania bali hadi michuano ya kimataifa ambao wataenda kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Dalili nzuri zimeendelea kuonekana kwa upande wa Young Africans kwamba kuna lolote kubwa ambalo litaenda kufanyika msimu unaokuja, kwa namna ambavyo kikosi kizima unakiona, mentality za wachezaji ambao vipo, fighting spirit kubwa ya wachezaji ambao ipo. Tunatazama namna ambavyo Stephane Aziz Ki alitoka akiwa tayari na mabao matatu, lakini bado alikuwa anawahimiza wachezaji wenzake waongeze mabao mengine, na ndio kitu ambacho kilitokea. Bao la 4 likaongezwa, lakini bado alikuwa anaonekana na matamanio ya kufunga mabao mengi zaidi katika kikosi chao. Mengi yameweza kujitokeza, kikosi kina muunganiko, kikosi akina confidence kubwa, lakini bila kumsahau master wa game, tunamzungumzia kocha Miguel Gamondi ambaye anajua nini anakifanya kunako kikosi hicho cha Young Africans. Maoni yako ni yapi kwa namna ambavyo umeitazama kikosi cha Young Africans msimu unaokuja itakuwa ni timu ya aina gani? Tarehe 16 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaenda kuanza mara baada ya pazia hili la leo kuweza kufunguliwa rasmi kwa Yanga kutoa kombe hili la Ngao ya Jamii. Tuambie kwa upande wako, unaiona Yanga inaenda kutoa makombe yote tena, kuyatetea makombe yao, lakini katika michuano ya kimataifa itakuwa ina ugani, utatujuza. Lakini kubwa zaidi, kama umeweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, asante. Lakini ambaye bado hujafanya hivyo, fanya subscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.